Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukukaribisha katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, na kama ilivyo ada, kama unavyofahamu, kila Ijumaa na kuwa hapa na wachambuzi. Nitakuwa na Leonard Musikula.
Hapana shaka.
Nimetamka vizuri?
Kwa ufasaha.
Tumia neno Musikula.
Musikula.
Lakini pia nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Tumia neno Mwamnyanyi. Mko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Karibuni sana.
Asante.
Naam, hao ni wachambuzi wangu ambao nitakuwa nao hapa siku ya leo, lakini hapo baadaye nitaungana na wageni kutoka TAPA, tutawafahamu ni lipi hasa ambalo watatufahamisha siku ya leo. Lakini moja kwa moja tukianza kuangazia mshike mshike viwanjani, mabondia watakaopigana kesho Jumamosi katika usiku wa vitasa leo wamepima uzito kwenye viwanja vya Furahisha jijini Mwanza. Pambano kuu katika usiku wa vitasa litawakutanisha mabondia Twaha Kasim maarufu kama Twaha Kiduku wa Tanzania atakayepigana na Asamle Willem raia wa Afrika Kusini. Mabondia hao wamepima uzito na kukidhi vigezo, hivyo kesho watapambana kwenye ukumbi wa Malaika.
I want to thank people from Mwanza to come and watch the way in. Tomorrow they must come in numbers to watch boxing.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Mwanza kwa kutukaribisha hapa Mwanza. Mimi naomba tu ndugu zangu, inshallah kesho siku ya tarehe 29 naomba tukutane kwa wingi katika uwanja wa Malaika. Naamini sitowaangusha. Easy power. Show show.
Pambano lingine linalosubiriwa kwa hamu katika usiku wa vitasa hapo kesho ni lile litakalowakutanisha mabondia Karimu Mandonga wa Tanzania na Moses Golola kutoka Uganda. Mandonga na Golola wamegusa hisia za watu wengi kutokana na tambo zao takribani wiki nzima kwa sasa. Awali pambano hilo nusura lilikuwa lisifanyike kutokana na changamoto ya uzito, lakini baadaye bondia Karimu Mandonga akalazimika kupunguza uzito na kufikia ule unaokubalika ili sasa aweze kupigana hapo kesho.
Sasa mimi naenda kupigana na Mandonga. Mnaambia Mandonga mimi kwa baba mdogo ndiye mama mdogo. Sasa mama mdogo yuko mzito sana, lakini sijali. Unaona ng'ombe iko nzito sana, lakini simba inajipeleka chini mkono mo. Inajipeleka chini mkono mo. Sasa nitaka nione jabu jabu ya Mandonga, anasema ya iko na jabu yake napiga kona. Kesho jana alituambia light yake, sijui kesho atasema mguu yake iko vipi. Mimi niko hapa kutoka Uganda kuonesha wewe mimi sio mchezo, na mimi Golola nagopa Golola. Sasa kesho ndio kazi.
Oya, mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sinaga tarabu nyingi na show zangu sinaga mbambamba. Yaani kima kama hawa napitia kama kipanga. Chap kwa haraka. Oya, huyu mama mkubwa Golola, huyu ni mama mkubwa. Kipigo kinamhusu tu. Anataka tunampiga, hataki tunampiga. Huyu ni mama Golole, wametuletea mganga kienyeji, lazima ajue kwa Mandonga mtu kazi. Mimi nimekuja na ngumi inaitwa Ndukube. Yaani hiyo ngumi inaitwa Ndukube. Ndukube akipigwa right anageuka kichuguu. Akipigwa left anapata fungus mwili mzima. Kwa hiyo akitaka atumie more strong au more vili ndo aweze kupona.
Katika mapambano mengine yatakayochezwa katika usiku wa Mo Strong Dozi Nzito, wapinzani wa jadi kutoka kambi moja ya urafiki Morogoro, Super Danger atapigana na James Ebelo. Wengine watakaozichapa ni Joseph Mchapeni atakayekipiga dhidi ya bondia Agustino Michael, wote kutoka Morogoro, wakati Edgar Laurent yeye atapigana na bondia Abdul Rashid. Naye George Yusuf atapigana na Ayubu Mwankina katika mapambano yatakayoanza saa 12 jioni katika ukumbi wa Malaika Beach Hotel na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV, na nikusihi lipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili usikose uhondo wa hapo kesho. Baadhi ya mashabiki na wadau wa ngumi mkoani Mwanza wamesema usiku wa vitasa kufanyika jijini humo ni chachu kwa mabondia wachanga kufikia malengo yao.
Sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania tuna jukumu la kuhakikisha tunasimamia uzito kabla ya mechi ambayo mechi ni kesho. Bondia wote wamepima uzito na wamechekiwa afya zao kwa madaktari.
Tutakapoangalia tutajifunza kitu, kwa sababu tunaweza tukawa ndio tunahitaji mchezo, lakini kuna vitu tukawa hatujajua sheria. Sheria tutajaribu kuiona, tutaona mabondia wenzetu nini kinahitajika, kwa sababu swala la kutoka katika amacha kutani kwenda katika pro, jua ni unaongeza idadi ya mazoezi kuweza kusogea mbele.
Sisi tunafurahi sana na tumeyapokea vizuri Na tunapenda ikibidi sichukue muda mrefu sana, tuwe tumeshaanzisha kamisheni ya ngumi za kulipwa ili na sisi vijana wetu waweze kupata kipato chochote kutokana nini na mchezo wa ngumi.
Mashabiki wa ngumi mkoani Morogoro wametamba mabondia wao kufanya vizuri kwenye pambano la Mo Strong usiku wa vitasa kesho jijini Mwanza. Mashabiki hao wametamba kuwa bondia wao Karimu Mandonga atapata ushindi wa mapema raundi ya pili dhidi ya Moses Golola kutoka Uganda.
Timu Mandonga mtu kazi. Safari hii yule mtu anapotoka kule kwao hakikisha anakuja na jeneza. Hilo ngumi linaloitwa Ndukube, haki ya Mungu, hilo Ndukube anaua. Yaani akichukua raundi mbili, jamani mimi nahama Morogoro narudi kwetu Iringa. Sababu najua kabisa Mandonga ilotiza nalopiga safari sio mchezo baba.
Namkubali sana bondia anaitwa Juma Misumari. Juma Mlapakolo, na hii game tunashinda, hatuhitaji mabondia komedi.
Karim Mandonga ni bondia ambaye yuko off target under, kwamba muda wote ni mtu ambaye ana score tease na mtu mwenye nguvu. Kwa hiyo tunampa kama angalizo huyu bondia ambaye anakwenda ulingoni moja kwa moja kupigana na Karim Mandonga, tunaamini kwamba atachakaa vibaya mno.
Sasa hivi mdomo hatutaki, sasa hivi tunataka show show kama kiduku vile, show show. Yule katoka Uganda huko, katoka kwao huko, kafanya fanya mazoezi ya kukimbia milima, kataka kuingia ulingoni na Mandonga. Raundi mbili achukui.
Mandonga safari hii anamkesha mtu kwa Ndukube. Huyo jamaa kutoka Uganda huyo, safari hii atarudi kwao kwa miguu, baada ya kwenda kwa ndege ataenda kwa miguu. Nasemaje? Ndukube, Ndukube, Ndukube inakufa na mtu.
Mashabiki hao wa mchezo wa masumbwi. Kuelekea Mo Strong usiku wa vitasa dozi nzito Mwanza, bondia Mwinyi Mzengela ametoa rai kwa mapromota kusaka vipaji vipya mikoani, kwani vijana wengi wana hamasa ya kushiriki katika mchezo wa masumbwi. Mzengela ameyasema hayo wakati kesho kutapigwa mapambano kadhaa jijini Mwanza. George Mbara anakuja na taarifa zaidi.
Mchezo wa ngumi umerejesha umaarufu kwa kasi kutokana na uwekezaji wa Azam TV kupitia Vitasa na hivyo kumshawishi bondia Mzengela kutoa wito wa kusakwa kwa vipaji vipya vya mabondia.
Mchezo kwa sasa unaenda vizuri, tunashukuru mapromota, mameneja wanakuja kwa wingi. Wanakuja wanatupromoti, tunapigana. Hapo Dodoma mjini nashukuru kuna mwenzangu anakuja Bwana Segu. Nipo naye pamoja na nitamsogelea jimu kwake kwenda kumpa changamoto ili tuendelee kuweka mchezo juu wa Dodoma kwa mkoa kwetu Dodoma hapa.
Kuelekea usiku wa dozi kubwa na wale wanaomsakama bondia Karim Mandonga.
Watu wanambeza Mandonga ametoka kucheza Kenya, lakini mimi nahisi na unaamini yani kwamba kupigana ni kule kule, kwa sababu watu tunatokea kwenye amacha. Ukitoka kwenye amacha unaweza ukapigana jioni, alafu ikafika tena kesho asubuhi ukaambiwa bwana unahitajika tena Kawe au wapi ukapigane tena amacha. Kwa hiyo huu ni mchezo, hizi ni ngumi, tusimbeze na majungu majungu tuache sisi wa Tanzania, tupigane.
Bondia Mzengela yupo mapumzikoni akijiandaa na pambano la ubingwa wa UBC dhidi ya Dennis Mwale litakalopigwa mwezi Agasti huko Malawi. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na taarifa hiyo ya George Mbara sasa inanifanya nirejee hapa kwa Leonard pamoja na Mwamnyanyi. Main fight ni bondia kutoka Afrika Kusini ambaye atakipiga dhidi ya Kiduku, lakini habari ya mjini naweza kusema ni pambano la Karim Mandonga dhidi ya Moses Golola. Vita imekuwa ni kubwa sana nje ya uwanja wakirushiana maneno kiasi kwamba Mandonga tunaona ni kama amezidiwa kwa vita ya mdomo. Tukianzia hapo.
Yeah, siku zote tunamwangalia Mandonga kama mtu ambaye moja kati ya silaha yake ya kwanza ni kuongea. Lakini kwa safari hii kwa kweli amekutana na chuma kingine Moses Golola. Tulistuka tulikuwa tunafuatilia aliposema anaongea sana, tukajiuliza yani huyu anayesema anaongea sana mwenzie yeye anaongea. Yani Mandonga leo anaweza kumuona Golola, Moses Golola anaongea zaidi.
Anaongea sana
Kwa hiyo ni fight ambayo kwanza imetengeneza mvuto kwa maana ya jinsi ambavyo Moses pamoja na Mandonga wote wawili wamekuwa wanajimwambafai kwamba sisi tunakwenda kufanya kitu cha maana. Lakini ukienda kwenye mchezo wenyewe unabakia pale pale kwamba mtu ambaye anajiandaa vizuri anafanya vizuri. Huyu Moses Golola kabla ya kuingia kwenye ngumi kwa maana ya kucheza boxing, alicheza pia kickboxing. Na miaka ya nyuma ashakuja na akacheza na Jafet Kaseba hapa akapigwa. Sasa ukichukua mapigano aliyokuwa anapigana zamani na sasa hivi, hii ni kitu kingine tofauti kidogo. Mapigano ya kickboxing unatumia mikono pamoja na miguu.
Lakini kwa ngumi unalazimika kutumia mikono peke yake.
Mikono peke yake.
Sasa itategemeana na nani ambaye amejiandaa, lakini kwa maana ya maandalizi ya kuonyesha kwamba wako tayari, kila mmoja amethibitisha kwamba yuko tayari. Kwa pambano la main card kwa maana ya Twaha Kiduku pamoja na Willem kutoka South Africa, hili ni pambano ambalo lina mchanganyiko wa ladha fulani. Ladha yake ya kwanza ni uzoefu alionao Twaha Kiduku kwa mapambano mengi aliyocheza, na shauku alionayo bondia kijana Willem kutoka South Africa. Ukiangalia jinsi ambavyo Twaha amepigana mapambano mengi, hauwezi kumlinganisha na Willem, lakini kwa maana ya kile ambacho amekipima uzito na njaa alionayo Willem, nafikiri tunaenda kuona pambano zuri sana. Na hata ukiangalia walichokijibu wote wawili, unaona wote wametulia na wote wanataka kufanya kuonyesha kwenye ring kwamba wamekuja kufanya kitu gani.
Leonard, tukianzia kwanza na pambano hili ambalo amelizungumzia hapo muda mchache Mwamnyanyi la Willem pamoja na Twaha Kiduku. Tumeona rekodi ya mabondia ambao wamekuwa wakitoka Afrika Kusini. Hapa nikimtazama Bongani Malango alikipiga dhidi ya Tony Rashid, tuliona uwezo ambao aliuonesha. Unahisi kesho Kiduku atakuwa na kazi nyepesi pale Mwanza?
Yes, kwa mujibu wa records ambazo anazo mpinzani wake Willem kutoka South Africa na mapambano ambayo ameyacheza, inaonekana kabisa kwamba Twaha Kiduku ndiye kabati la kwanza kukutana nalo. Yaani kwa maana wanasema kwamba hajakutana na mabondia wa nguvu kiasi cha Twaha Kiduku. Kwa hivyo kesho ni daraja kubwa ambalo anaenda kukutana nalo. Lakini mimi binafsi nategemea kuendelea ama kuona mwendelezo wa Twaha Kiduku ambaye ni miongoni mwa mabondia ambao mara nyingi kwenye face off huwa ana maneno mengi. Ni bondia ambaye kwanza huwa anajiandaa, na sifa kubwa ya bondia kwanza ni kujua character ama sifa za bondia ambaye unakupigana naye, kwa maana kutambua kwamba ni bondia ambaye anacheza kwa namna ipi, unafanya mazoezi kwa ajili ya kutafuta kuachieve nini. Sifa kubwa pia nyingine ya Twaha Kiduku, sio bondia ambaye ana kiu ya kucheza ya kupiga KO ama ya kushinda kwa haraka zaidi kwenye fight. Ni bondia ambaye yupo very calm, yuko humble, ana uwezo mkubwa wa kujilinda, ana uwezo pia mzuri wa kuhimili mipigo. Kwa hivyo ni mechi moja ambayo ni pambano moja ambayo itakuwa ni nzuri sana. Lakini pia ugusia mara kwanza pambano la Mandonga. Binafsi nataja kwamba ndio pambano ambalo litaisha mapema sana.
Kwa sababu gani unaamini hivyo? Kwa sababu katika kwanza tukianzia katika upande wa vita ya maneno, kwa upande wako mpaka sasa Mandonga ni kama amezidiwa,
Najua ni kwa nini? Yeah, this time ni kama kapigwa 2-1 kwenye vita ya maneno. Karimu Mandonga hapana shaka, kwa mujibu wa face off ama kwa mujibu wa press ambao aliifanya, nafikiri kwa ni Alhamisi, niliona jinsi ambavyo kidogo alizidiwa kwenye swala la maneno. Lakini nikaenda kwenye fight kwa jinsi ambavyo hawa jamaa wamejiandaa, hapana shaka kuna mmoja atatumia nguvu kubwa mwanzoni, alafu tengi lake litaisha, alafu atapigwa ngumi moja atadondoka chini. Na maana nitazama hii fight inaweza ikawa ni ya muda mfupi sana, na kwa yoyote ambaye atakutana na ngumi moja heavyweight ndugu yangu atadondoka chini. Kwa hiyo ni mwingine ambayo itakuwa ni fight ambayo itahusisha burudani, watu wataenjoy, lakini pia hakutakuwa na ile mtu atakuwa anaangalia huko amenuna, ni atakuwa anatamani kuona kitatokea nini baada ya maneno.
itakuwa ni burudani inaendelea.
Yes.
Na nikufahamishe tu wewe ambaye anatutazama muda huu kwamba lipia kisimbuzi chako shilingi 23,000 ili kesho basi usihadithiwe kile ambacho kinatokea pale jijini Mwanza, kwani tutakuwa mubashara hapa Azam TV kukuletea mapambano hayo kuanzia saa 12 kamili jioni. Tukiendelea kuangazia yale yaliyojiri katika mshike mshike viwanjani, ikiwa kambini nchini Uturuki, mshambuliaji wa Simba Sports Club Kibu Denis amewaomba mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kujitokeza kwa wingi uwanjani katika kilele cha Simba Day Agosti 6 mwaka huu. Mwenzetu Patrick Nyembera amezungumza na mshambuliaji huyo.
Kikubwa nipo na Kibu Dennis Prosper ambaye anaitwa Bei K, Bei Kibu, Bei Kibu Mkandaji. Hayo yote ni majina aliyopewa. Anazungumza nini kuhusiana na wewe mwana Simba kwenda kuwaunga mkono Simba Sports Club siku yao tarehe 6 mwezi wa 8 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam? Kibu Dennis.
Waje wawaone wachezaji wao, sio mimi Kibu, sio Kapombe, sio nani, waje waone wachezaji wao wapya. Kina Kramo, kina Malume, kina nani, kina nani, kina Migo, waje waone wachezaji wao wapya. Wana vitu vya ajabu, wana vitu vikali kiasi kwamba yani ukimlinganisha Messi na wachezaji wapya ni wale wale, hamna tofauti. Kwa hiyo vitu vipo, waje washangilie kama kawaida yao, waje waujaze uwanja, wasiogope chochote, waje wajaze uwanja. Pila biliani, pila
Pila Uturuki, pila labda
Uturuki, pila Dubai, pila wapi, waje walione hilo pila. Na imani kazi itakuwa nzuri, na samba ya Robertinho siku hiyo ndo wataenjoy zaidi.
Kibu unaitwa Kibu Mkandaji. Kuna jina pia la Kibu Mkandaji. Unalipokeaje hilo jina?
Unajua wabongo bana, wabongo wana mambo mengi, lakini sio mbaya, ni vizuri. Kibu Mkandaji, mimi siwezi kulikataa jina. Huwezi kulikataa jina. Ukilikataa ndo linakolea sasa. Kwa mimi siwezi kulikataa. Na Kibu Mkandaji, hilo jina lilikuja kwa sababu ya matokeo na kwa sababu ya kitu nilichokifanya mimi. Watu walipendezwa, watu walifurahi, ikatokea kwamba Kibu Mkandaji, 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 mpaka wakanipandisha mlima ya Kilimanjaro mimi wakani. Kwa hiyo jina ni jina nzuri sana. Kibu Dennis Mkandaji. Na kweli niliwakanda, kwani uongo? Niliwakanda wakakandika na wakakandwa kweli.
Na tukiwa bado katika kambi ya Simba Sports Club nchini Uturuki, Kibu Dennis amekumbuka bao lililofunga dhidi ya Yanga Aprili 16 katika ushindi wa mabao 2-0 ulioipata timu yake.
Kile kitendo cha kuona nimesogea kweli, kulikuwa option ya kutoa pasi, lakini nikajiconcentrate moja kwa moja kwamba hii mimi napiga na hii napiga, nalenga nini? Nalenga goli. Kwa hiyo nilivyopiga na kweli mpira ulikubali kabisa, ulikubali. Kwa bahati mbaya ndugu yangu alijaribu kufuata lakini haikuwezekana. Labda ule mpira angejaribu kudaka, sasa hivi tungesikia yupo bado Mali huko anatibiwa. Angedondokea Mali kaka, kwa sababu kiukweli ule ulikuwa mshale mbaya mno kabisa.
Akitafuta
Wewe hebu angalia, au hebu angalia.
kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa.
Binafsi kaka, kweli siku ile nilienjoy sana ise, nilifurahi sana sana, sio mimi tu, hata mashabiki wa Simba, viongozi, hata mashabiki wengine wa Yanga walifurahi. Walifurahi na mashabiki wengine wa Yanga. Unajua kuna kitu unaweza kukifanya, yani kuna kitu unaweza kukifanya, yani adui akakaa akasema, ai jamani, kweli hapa kweli nimekandwa.
Ni Kibu Dennis huyo na mwenzetu Patrick Nyembera. Mashabiki wa Simba Sports Club kesho wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika viwanja vya Karume jijini Dar es Salaam kushiriki zoezi la upimaji ikiwa ni kuelekea kilele cha Simba Day.
Kesho tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023 tunakwenda kuianza rasmi wiki ya Simba. Na wiki ya Simba tunakwenda kuanza na tukio la kuchangia damu tukishirikiana na mpango wa taifa wa damu salama. Zoezi letu la kuchangia damu kwa upande wa Simba Sports Club tutalifanya ama tutalifanyia katika viwanja vya Karume, na tutakuwa pale kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Na kwa mantiki hiyo basi tungependa kuwaalika na kuwaita wanasimba wote wa Dar es Salaam tukutane pale Karume, twende tukachangie damu. Sisi wanasimba tunahitaji hiyo damu, ndugu zetu wanahitaji damu, na Watanzania kwa ujumla wanahitaji damu. Kwa hiyo tukutane pale, twende tukatoe damu, ikiwa ni sehemu ya sapoti yetu kama Simba kwenda kwenye jamii. Lakini kwa upande wa mikoani vile vile, kwa wanasimba wenzetu matawi, makundi na hata mtaa, nao tungependa watumie siku ya kesho ama siku ya Jumapili, kama kesho amechelewa, siku ya Jumapili iwe ni siku maalum ya kuchangia damu. Tunahitaji kuona ni kwa namna gani Simba tunajitoa kwa jamii. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasimba katika maeneo mbalimbali, na wenyewe wafanye shughuli za kuchangia damu ili tuweze kuwa sehemu ya watu ambao wameichangia Tanzania kwenye mpango mzima wa damu.
Ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally akiwaita wanasimba kwenda kuchangia damu salama hapo kesho, lakini pia ni kuelekea katika kilele cha Simba Day kitakachofanyika Agosti 6 katika dimba la Benjamin Mkapa. Nikirejea hapa studio, tumetazama kile ambacho amekizungumza Kibu Dennis kuelekea Simba Day akiwaita mashabiki. Ni wazi kwamba mashabiki wanatakiwa kujitokeza kwa wingi katika kuweza kuvisapoti vilabu vyao hivi, lakini pia kuwafahamu wachezaji wapya ambao wamesajiliwa.
Yes, kwa kunukuu Kibu Dennis, kwanza Ni jambo zuri, lakini pia ujumbe wake unaanza kwa kuchagizwa na sentesi alikuwa anazungumza Baraka Mpenja kwamba usimkatie mtu tamaa. Miongoni mwa wachezaji kutokea Simba ambao walikuwa hawapewi nafasi kubwa na mashabiki wao wa timu yao ni pamoja na Kibu Dennis. Leo najisikia faraja sana kumuona Kibu Dennis akiwa ni miongoni mwa wachezaji kwenye klabu ya Simba ambao wanatajwa kwa sifa nzuri na kile ambacho wamekifanya. Ni kitu ambacho kwa sasa hivi namuona kabisa hata sura yake inaonyesha kwamba ana sasa hivi yupo comfortable, kwa maana kwamba hana shida yoyote kwenye kiakili. Kuna muda alikuwa anakumbwa na situation, lakini sasa unamuona kwamba ni sura yake ina nuru na amekuwa na faida kubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Kuwaita mashabiki wao kwenye uwanja kwa Mkapa kwenye Simba Day ni faida tosha kwamba ni lazima waje kwenye siku yao kwa ajili ya kunufaika na kile ambacho Simba wanaandalia msimu ujao. Na katika matukio kama haya ndipo unapata dira ya kuiona timu yako inataka kufanya nini msimu unaokuja, na hapo ndipo pia mnaiongezea mzigo timu yenu, kwa maana kwamba mnavyoenda kujaza uwanja, uongozi, wachezaji wana feel kwamba wanahisi kwamba tuna mzigo mzito ambao tunaenda kubeba kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu kile ambacho wanataka. Na moja kwa moja wewe mwenyewe hata ukiwa ni mchezaji unaona kabisa kwamba nina kitu cha kufanya kwa klabu yangu kwa ajili ya kuipa mafanikio. Kwa hivyo mimi binafsi naungana na Kibu Dennis kwa maana kwamba mashabiki wa Simba watokee siku hiyo, lakini pia waambatane na hiyo issue ya kuchangia damu kwa ajili ya mipango ambayo Simba wameipanga msimu huu. Yes.
Mwamnyanyi, nikija kwako Kibu Dennis, tumesikia ambacho amekizungumza, lakini pia kule Uturuki katika kambi, ukiachana na mchezo wa jana dhidi ya Turan FPK, mchezo wa kabla ya hapo alifanikiwa kufunga. Hii inamjenga kiasi gani?
Amemaliza msimu akiwa ni mchezaji ambaye Robertinho anamwamini kutengeneza balance ya kikosi. Wakati tu amekuja mwalimu Robertinho Oliveira, Simba walipata nafasi ya kufanya pre-season nyingine ndogo Dubai. Na moja kati ya ripoti ambazo zilitembea sana, taarifa zilitembea sana kwamba Robertinho alisema Kibu ni mmoja wa wachezaji ambaye ana kipaji kikubwa, na ikasemekana kwamba alimpatia pia zawadi. Ukiona mchezaji ambaye mwalimu anaweza kumwamini, lakini katika kumwamini kwake bado akatoa matokeo chanya kwa kadiri ya kazi alifanya msimu uliopita, na anakuonyesha mwendelezo wa viashiria vya mwendelezo hata kabla msimu hujaanza kwa michezo ya kirafiki ya kujipima nguvu kwenye maandalizi ya msimu husika, inaanza kupatia viashiria kwamba kile ambacho alikisema mwalimu alichokiona ndani ya mchezaji kina mwendelezo wake. Kwa hiyo kwa Kibu nafikiri kwanza yeye mwenyewe inamfanya sasa arudi kwenye hali yake ya kujiamini. Na ukirudi kwenye hali ya kujiamini maana yake unatibu eneo lako la saikolojia yako ya akili. Ukitibu kichwani ukawa pia uko sawasawa kwenye fitness yako, maana yake technically unaweza kuwa sasa bora kwenye namna ya kucheza. Kutekeleza mpango wa mwalimu kiuchezaji unatokana na kuwa na uwezo mzuri kwenye namna ya uwezo wako binafsi pamoja na uwezo wako wa kiakili. Ili kuipata timu iliyo imara inahitaji kwanza mchezaji mmoja mmoja aliye imara. Hii ni kiashiria kizuri. Simba wamefanya usajili wa kuingiza maingizo mapya wengi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini katika hao walioingia Kibu bado nafikiri ataendelea kumpa kazi mwalimu Robertinho kwa hiki ambacho anakionyesha, na kwa sababu pia ya upana wa kikosi, kila mtu anataka kuonyesha thamani yake ili aweze kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Inapotokea namna hiyo ndio unaona matokeo kama haya Kibu yanatokea. Lakini kwangu mimi nafikiri amejengeka sasa vizuri na anaweza kutengeneza hali ya kuendelea kuwa bora zaidi ya msimu uliomalizika.
Kwa kile ambacho mmekizungumza sasa, unahisi inabidi ufike wakati kwamba hata kwa mashabiki wawe wanaweza kutoa nafasi kwa wachezaji wao na si kuhukumu kwa mchezo mmoja, miwili, mitatu?
Kuna washabiki na watu wa mpira. Washabiki huwa wanapatia mahali popote ambapo wachezaji wanakosea. Watu wana michezo huwa wanajaribu kuangalia sababu za mtu kukosea. Ukimwangalia Kibu alitoka kwenye timu ambayo si kubwa kama Simba jinsi ilivyo. Yaani ukichukua kwa mfano
Presha yake ni ndogo.
Mbeya City, tutokea Mbeya City.
Mbeya City, na hata alipotoka Mbeya City alipokuwa anacheza Kagera si timu kubwa, ilikuwa anacheza nini Kamshange Kamunyange nafikiri jina la namna hiyo,
Yeah.
Ngara kule.
Ngara huko. Ukichukua hilo na alipokwenda Shinyanga akacheza kidogo, bado haikuwa timu ambazo zilikuwa zina pressure kama Simba. Kwa hiyo ili kukua kwenye mpira, unajua ukuaji wa mpira kama mchezaji vitu viwili. Kitu pekee kinachokupa uzoefu wa kukua ni wewe kucheza kwenye timu husika. Sasa ukubwa wa Simba kuweza kupokea nguvu ya mashabiki wanachokitaka, lakini pia uweze kumfurahisha mwalimu anachokitaka, inakuhitaji kidogo muda wa kuzoea, lakini wewe pia ujitume, lakini ujitume ukiwa kwenye uwezo wako halisia.
Naam, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo. Tuelekee kwanza katika mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi hapa ya kuyafahamu katika Mshikemshike Viwanjani.
Ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, niko hapa na wachambuzi Leonard pamoja na Mwamnyanyi, lakini hapo baadaye tutaungana na wageni kutoka TAPA. Timu ya JKU ya Zanzibar inatarajia kwenda Dar es Salaam kuweka kambi kujiandaa na mchezo wake wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Timu ya JKU ambao wamepangiwa kucheza na Singida Fountain Gate ya Tanzania Bara. Akizungumza na Azam Sports wakati wakiwa wanafanya mazoezi katika uwanja wao maeneo ya Saateni, kocha mkuu wa timu hiyo Salum Haji amesema maandalizi yanakwenda vizuri.
Tuna injury moja ambayo ilikuwa tangu mwaka jana, kwa hiyo tuna wachezaji karibu 27, wote wako vizuri, wote wana attend mazoezi na wana hamasa, wana ari. Bila shaka Mungu atatusaidia kwenye kile ambacho tunakihitaji.
Uwanja wenu wa nyumbani uko katika matengenezo, mechi yenu ya nyumbani mnatarajia kuchezea wapi?
Mechi yetu ya nyumbani, home team, home ground kwetu sisi ni Chamazi. Kwa mechi yetu tunategemea sana tutacheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hivi tarehe 3 tutasafiri hapa, tutapiga kambi JKT Mbweni.
Matarajio ya timu ya JKU kuwakilisha vyema Zanzibar katika mashindano hayo. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Kocha msaidizi wa Ihefu Football Club Temi Felix amesema wanaendelea na maandalizi ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kushiriki michuano mbalimbali ili kujiweka sawa. Temi ametoa kauli hiyo wilayani Kyela mkoani Mbeya ambapo Ihefu inashiriki michuano ya Mbeya Samia Pre-Season Cup iliyoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera.
Kikubwa tunaendelea na maandalizi yetu na hizi mechi ni sehemu ya maandalizi yetu kabla ya kwenda kwenye ligi. Kwa hiyo tunayapa heshima kubwa, tumekuja tukiwa tunajua kabisa nini tunakihitaji na wachezaji wetu wote wapo hapa kwa ajili ya mashindano haya.
Ni moja ya mashindano ambayo mazuri ambayo yanatufanya sisi tuonekane tuwe bora, sababu tunaelekea kwenye msimu mpya wa NBC Premier League. Ni msimu ambao ni mgumu. Kwa hiyo tumepata mashindano kama haya yanaweza kutusaidia ili kikosi chetu kajenga ikawa vizuri.
Haya mashindano yatatusaidia sana kwa ajili ni vingi vyenyewe tunajifunza kama kwenye mpilani. Mpilani wa huko wa Tanzania naweza kusema hivi, huu mpira wa Tanzania una nguvu. Sasa sisi tumejifunza kama mpira sio kucheza tu wa soft kama wa kwetu. Kwetu tunacheza tu soft, hatuna yule mpira wa nguvu.
Mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 7 na kikombe chenye thamani ya shilingi 800,000 na medali ya dhahabu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 5 na silver au medali ya fedha. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 3 na medali ya bronze ambayo wanaita medali ya shaba.
Kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Habibu Kondo amesema maandalizi ya kikosi chake kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports yanaendelea vizuri na wanatarajia kufanya maboresho ili timu hiyo irejee katika kiwango kizuri kitakachotoa ushindani mzuri katika ligi. Mwanamichezo wetu Teresia Mwanga anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Yangu ni kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar chenye makao yake makuu kule Turiani Manungu mkoani Morogoro, na kiko hapa mjini Morogoro kwa ajili ya kufanya mazoezi ya kujiandaa na msimu wa ligi kuu ya NBC wa mwaka 2023 2024. Na hapa kocha Habibu Kondo anaeleza mipango yake ya kuhakikisha anairejesha Mtibwa ambayo ilikuwa ikivuma kwa kufanya vizuri kwa miaka ya nyuma.
Maandalizi ndo tunaendelea nayo, nadhani tushamaliza wiki sasa. Mapungufu yaliyokuwepo tulishayaona, sasa hivi ndio maana tupo kwenye kiwanja cha mazoezi kwenye kambi yetu kuona kwamba tunarekebisha kile ambacho tumekiona ili tuende vizuri kwenye mwanzoni mwa ligi. Maingizo yako mengi na tunao hapa vijana, kama unaweza kuangalia utakuta kuna maingizo mengi hapa. Ambao wachezaji karibuni 8 ama 10 wako hapo tayari wameingia. Tuna vijana kutoka kwenye timu yetu ya under 20 ambayo ilichukua kikombe juzi hapa, pia vijana watano tumewaleta kwenye timu ya juu. Kwa hiyo tuna mabadiliko makubwa katika kikosi.
Mimi ni Teresia Mwanga nikiripotia Azam Sports hapa Morogoro.
Tukisalia Morogoro, Mtibwa Sugar anataraji kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC FC kesho uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu NBC pamoja na mashindano mengine. Makocha wa timu zote mbili wamesema hawategemei matokeo ya mchezo huo na badala yake wanatarajia kuona wachezaji wao wakionyesha ubora pamoja na kile walichofundishwa katika uwanja wa mazoezi.
Tutacheza trial yetu ya kwanza na KMC.
Kikubwa kuangalia performance za wachezaji na kile tulichokifanya kwenye kambi yetu ya mazoezi, kama tumefikia katika level gani. Ni mchezo ambao unaenda kuangalia kile ulichokifanya kwenye kambi yako ya mazoezi, watu wamepokea kinamna gani na nini cha kufanya kwa sasa, nini cha kukiongeza. Yaani hicho ndo kubwa, si mechi ambayo unakwenda kuangalia zaidi matokeo, unaenda kuangalia the way wachezaji walivyopokea kile ambacho wamekifanya kwenye kambi ya mazoezi. Kikubwa kuangalia performance kwanza ya mchezaji mmoja mmoja, then kuangalia muunganiko wa timu.
Tomorrow is our first test in the pre-season in terms of playing Premier League opponents. Yes, we played 3 pre-season games so far in Zanzibar, but I think this is, for obvious reasons, this is the first Premier League team that we play tomorrow. So tomorrow will be a good test for ourselves to see where we are, to see how far we've come in this pre-season, and to also see the things that we need to continue to work on.
Timu ya KMC imethibitisha kuvunja kambi yake huko Zanzibar iliyodumu kwa siku 10 na sasa wanarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhitimisha maandalizi yao kwa ajili ya msimu ujao. Abdihamid Moallin ni kocha mkuu wa KMC maarufu wana Kino Boys.
Yes, we're not going back to Zanzibar. We'll stay in Dar es Salaam now and continue to finish the rest of our preseason in Dar es Salaam and hopefully play a few more games in Dar es Salaam. No, the objective for us is to change the mentality of our team. We know that last season we had a difficult season, and that's behind us now. The future is to come out in a different way of thinking, in a different way of approaching the game. Obviously the game style will be different. I think that's the first thing people will notice.
Tumekuja kupambana sasa hivi kwa sababu msimu uliopita, season iliyopita haikuwa nzuri kwetu. Ya, tulikosa matokeo mechi nyingi za nje, nadhani mwaka jana hatujapata pointi, hatujashinda I mean. Ya, kwa hiyo tumejiandaa vizuri na alhamdulillah pia viongozi wamesajili timu nzuri, tuko na timu nzuri, tunaendelea kupambana ili kuhakikisha tusirudi kule tulikotoka, twende kwenye hizo nne bora.
Naam, turejee sasa hapa studio niweze kuungana tena na Leonard pamoja na Mwamnyanyi. Kubwa tunaona kwamba timu hizi ziko katika pre-season bado zinaendelea kujiandaa, na kocha Moallin ambacho amekizungumza kule Zanzibar katika kambi ya siku 10 hakupata nafasi ya kucheza na timu inayoshiriki katika ligi kuu ya NBC, lakini kesho anapata kipimo cha kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Maandalizi ya pre-season huwa yanategemea na mwalimu anataka kuona kitu gani. Unajua pre-season inabeba msimu mzima wa mashindano ambao timu inakwenda kushiriki. Utimamu wa mwili, mazoezi magumu hapo wanayoanza nayo, baadaye kidogo kidogo wanakuja kwenye mazoezi ya kimbinu. Hayo ndio ambayo nafikiri walimu wote wanatazama. Ndio maana unasikia walimu wote wanakuambia matokeo si jambo ambalo wanalifikiria. Wao wanafikiri wanaenda kutesti maeneo yao. Kuna nyakati unaweza kaamua kutesti, kujaribisha eneo lako la ulinzi lina muundo upi, lina uwezo upi. Kuna wakati unaweza kuangalia eneo lako la kiungo linafanyaje kazi, na kuna wakati unaangalia eneo lako la ushambuliaji linakaje, na kuna wakati unahitaji kuiona timu nzima inachezaje na inachezaje kulinganisha na mpinzani ambaye unakutana naye. Sasa Mtibwa pamoja na KMC hawa wote wako NBC Premier League. Kwa hiyo kama ni kipimo sahihi, kila mmoja anapata kipimo sahihi kwa kadiri ya mashindano ambayo anakwenda kuyacheza.
Tumesikia mwalimu alichokisema Habib, lakini pia Moallin kwamba katika mchezo wa kesho kikubwa hawataangalia matokeo bali wataangalia wachezaji wao, je, wanafanyia kazi yale waliofundishwa katika uwanja wa mazoezi.
Miongoni mwa makocha ambao wako na vibarua vizito msimu ujao ni hawa ambao wameingia kwenye hizi timu, na kwa maana kwamba msimu uliopita hawakuwa na hizi timu, kwa maana ya Moallin ambaye ameingia KMC pamoja na Habibu Kondo ambaye ameingia Mtibwa Sugar. Hao wote msimu uliopita hawakuwepo. Kwa hivyo wamepewa nafasi ya kuwa na timu ama kuwa na timu katika pre-season kuiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini mimi nimetazama ama nimeandaa kuangalia zaidi wameenda pre-season wakiwa wanatendea kazi vipi. Unajua KMC imetoka kuacha baadhi ya wachezaji, lakini pia hata Mtibwa Sugar pia imeacha baadhi ya wachezaji, lakini pia imeingiza wachezaji. Katika eneo hili kwa upande wa makocha wawili nafikiri wana kazi nzito pamoja na kuandaa ama kutengeneza maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja. Amezungumza Mnyanya hapo sana kwamba pre-season mara nyingi wanakuwa makocha waangalie matokeo, na mimi napenda kusema kwamba katika muda wa pre-season, lakini pia ndio muda wa kujenga mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kuangalia maendeleo yake, na nafikiri kama watakuwa wamefanyia kazi kujua una Una mchezaji yupi unataka kumtumia kwenye aina gani ya mchezo, kwa sababu mara nyingi makocha wanapataga shida kubwa, na hapa napenda kusema kwamba hamna kitu kigumu kama kupata balance ya kikosi, kwa maana kupata ile first 11 ambayo itakuwa ni vizuri. Na hapo mwalimu lazima ujue unatumia wachezaji gani kwenye aina gani ambayo unataka kucheza. Kwa hivyo sio kila mchezaji anaweza click kwenye aina yako unataka kucheza. Molin ambaye alikuwa Azam FC anaweza akaja na mbinu mbadala nyingine tofauti kwenye kikosi cha KMC kutokana na wachezaji ambao wapo nao.
Aina ya wachezaji alionao.
Kwa hivyo ni muda ambao ni mfupi, lakini pia muda ambao inabidi utumie akili sana ya ziada kuweza kugundua yupi ana click kwa haraka, yupi ambaye anaweza kumtumia sehemu fulani. Kwa hivyo ni kipindi ambacho hawa makocha wawili ambao ni wageni kwenye hizi timu watakiwa waiandae ama waziandae timu zao katika mpango mzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu unaokuja azikutani katika mazingira mabaya. Kwa mfano kwa upande wa KMC wacheza playoff dhidi ya Mbeya City, lakini pia hata Mtibwa Sugar katika misimu iliyopita walikuwa wanacheza pia playoff. Kwa hivyo ni makocha ambao wanaenda kukutana na nyakati ngumu, lakini pia hasa kwa Molin ambaye alikuwa Azam akapata kufeli kwa mara kadhaa, hasa kutana na KMC ambazo level ya kiwango cha ya wachezaji wa Azam na KMC ni tofauti. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana ya kufanya.
Mwamnyanyi, KMC wametoka Zanzibar, wamepita Dar es Salaam, wameelekea Morogoro, lakini baadaye tena watarejea hapa Dar es Salaam. Hii haitapelekea labda wachezaji kuchoka kwa namna moja ama nyingine kutokana na urefu huu wa safari hii?
Inategemea unatumia nini. Unajua kutumia nini, unakaa barabarani muda gani? Kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam unazungumzia habari ya boti au ndege. Kama wamekuja na boti automatically si safari ndefu sana kukuchosha. Lakini ambacho unaweza kukiangalia kwenye sayansi ya michezo ni hali ya hewa. Kama Zanzibar kuna joto, unakuja Dar es Salaam kuna baridi, mwili ili kutengeneza adaptation ya hali ya hewa mpya unahitaji walau siku 5. Kwa hiyo kama wamekwenda Zanzibar wamekaa siku 10, maana yake walipotoka hapa wakaenda kule waliadapt hali ya hewa nyingine kwa siku 5. Wakati miili inaendelea kujicondition kwenye ile hali ya hewa mpya, wanageuza tena, wanatoka hapo wanakwenda Morogoro. Sasa hali ya hewa Morogoro na Dar es Salaam sidhani kama vina tofauti kubwa sana kwa sasa hivi, lakini kama ni safari pia inaweza kuwachosha. Si tu swala la kwamba kuna baridi au joto, mpaka hata ile humidity, ule mgandamizo unaweza kuwa pia ni sababu ya kuweza kusumbua pia afya za wachezaji. Lakini kingine hata saikolojia tu za wachezaji. Unajua pre-season inahitaji utulivu ili mwalimu uone kila kitu kwa usahihi. Kwa hiyo kama umewatoa Dar es Salaam ukawapeleka Zanzibar, Zanzibar ukawatoa umepita Dar es Salaam, Dar es Salaam ukapeleka Morogoro, utulivu wa wachezaji utakuwa kwenye kiwango kipi kiasi ambacho wanaweza kumudu kupokea maelekezo kutoka kwa mwalimu. Lakini pia wakishapokea maelekezo, uwezo wao wa kuyatekeleza maelekezo wakiwa kwenye pitch nje ya mwalimu kuwaelekeza, kwa sababu unasema kuna ongoing coaching ambayo inaweza kuwa inaendelea wakati mchezo unaendelea, lakini wakati umeshatoa maelekezo kwenye uwanja wa mazoezi, kinachofanyika kwenye uwanja wa mashindano kwa maana ya mchezo husika ni wao pamoja na timu pinzani. Sasa utulivu huo kiakili unaopata kiasi gani, na kwa nini walikwenda Zanzibar, kwa nini wametoka Zanzibar mapema wamerudi huku, kwa nini wanasema kuja kumalizia? Nafikiri uongozi wa KMC ulipaswa kuangalia hilo ili kumsaidia mwalimu.
Kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam walitumia Kilimanjaro 8. Kwa ni wazi kwamba hawakuchoka. Leonard, Zanzibar najua bado, kwa hiyo tutakukatia tiketi upande Kilimanjaro 8.
Wali enjoy.
Niwashukuru sana, asanteni kwa kuja.
Asante sana.
Naam, hao walikuwa ni wachambuzi wangu kama ambavyo umeweza kuwasikia kuweza kukuchambulia masuala kadha wa kadha ambayo tumeweza kuyajadili hapa. Timu ya soka ya Singida Fountain Gate FC imesema kilele cha Singida Day kitafanyika Agosti 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Liti Singida, ambapo timu yao itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya AS Vita ya DR Congo.
Mgeni rasmi wa tukio letu wa sikukuu yetu ya Singida Big Day atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana. Tuende kwa Dulla Makabila ambaye ndio mfalme mwenye mziki wake wa Singeli, aje atoe burudani kama mfalme. Si mnamjua eh? African Princess Nandi pamoja na timu yake watakuja kutubariki na kutupatia burudani nyingine ya kitaifa.
Klabu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni AS Vita Club. Na niwajuze tu tayari wageni wetu wameshawasili Tanzania, na siku sio nyingi tokea leo tutawapokea kwenye mkoa wetu wa Singida. Uwanja wetu uko vizuri, uwanja wa Liti. Tumekuwa na pichi nzuri toka msimu uliopita. Hili si la kulizungumzia sana, wengi tumekuwa tukifahamu, ama sivyo? Pichi iko vizuri, pichi iko tayari, kinachosubiriwa ni burudani.
Ikiwa imerejea ligi kuu ya Tanzania Bara, JKT Tanzania ambayo imeweka kambi Shinyanga, kesho Jumamosi itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kagera Sugar mkoani humo.
Tuko mkoani Shinyanga kwa ajili ya pre-season. Tunashukuru tuko katika uwanja wa Fresho hapa mjini Shinyanga, na tunashukuru tumepokelewa vizuri kuanzia kwamba wenyeji wetu chama cha mpira cha mkoa, lakini wananchi wa Shinyanga tuko nao vizuri na natupa ushirikiano mzuri katika kila hitaji tunalohitaji kuweza kufanikisha mazoezi yetu, kuweza kufanikisha hatima yetu katika ligi kuu ya NBC, na naamini tutafanya vizuri. Kimsingi tuko katika kambi, kwamba kuna mengineyo yanayozungumzwa ambayo yanayotarajia kutokea, tunasubiria tu maelekezo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Tunamshukuru mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele, lakini na mkuu wa utawala Brigedia Hassan Rashid Mabena ambao wamekuwa kila wakati na sisi. Lakini kipekee tushukuru uongozi wa mkoa. Uongozi wa mkoa umetupokea vizuri na tayari umeleta maombi yao ya kwamba tuweze kuishi hapa. Naamini wakuu wetu wataweza kutoa maelekezo, lakini tunawategemea vile vile kwa kiasi kikubwa bodi ya ligi, na wao kama wataafiki basi tutaweza kusema lolote, lakini kimsingi tuko hapa kwa ajili ya pre-season.
Kiluvya FC ya jijini Dar es Salaam imepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya mabingwa wa mkoa wa Pwani Nyumbu FC katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Mwendapole Kibaha mkoani Pwani. Makocha wa timu zote mbili wanaelezea mchezo huo wa majaribio ambao uliwapa fursa ya kupata wachezaji watakaowatumia katika championship.
Kiluvya FC ya jijini Dar es Salaam imepata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya mabingwa wa mkoa wa Pwani Nyumbu FC katika mchezo wa kirafiki uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Mwendapole Kibaha mkoani Pwani. Makocha wa timu zote mbili wanaelezea mchezo huo wa majaribio ambao uliwapa fursa ya kupata wachezaji watakaowatumia katika championship.
Kwa mchezo wa leo ulikuwa mzuri kwa sababu ulikuwa ni upinzani tangia tuko Moshi. Mechi iliyopita ya Moshi tulitoka kwa nusu finali kutoka kwenye matuta, na leo tuliomba tuwae kwa ajili ya kuangalia vijana wetu kwa ajili ya msimu ujao. Mechi ilikuwa nzuri, lakini wenzetu walipaniki sana. Sisi tuonyeshane mpira.
Kikubwa mchezo ulikuwa ni wa kawaida sana, ulikuwa ni kuangalia wachezaji ambao tunaelekea kuwasajili. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kuangalia ni yupi anatufaa ili tuwepo naye katika first league. Kwa hiyo hata sisi walimu tunapata tabu ya kuwachagua nani uwepo naye na nani usiwepo naye.
Mariam Songoro, Azam Sports, Kibaha, Pwani.
Na mara baada ya kupata taarifa hiyo, kama ambavyo nilikufahamisha hapo awali, tutakuwa hapa na wageni kutoka Tanzania Pool Table Association TAPA ili kuweza kufahamu ambayo yanajiri katika mchezo huo. Na hapa ninaye Amos ambaye ni mjumbe kutoka TAPA, lakini pia ninaye Wilfred Makamba ambaye yeye ni mwenyekiti wa TAPA. Karibuni sana Azam TV.
Asante,
Asante sana.
Kubwa kabisa, kwanza tungependa kufahamu kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kujiri Zanzibar katika mashindano haya ya kila mwezi ambayo mmeweza kuiandaa.
Ya, asante. Of course tuna mashindano ya Zanzibar ambayo yameanza rasmi leo na yataenda mpaka Jumapili. Kwa hiyo mashindano yameanza leo kwa mchezaji mmoja mmoja na timu. Kwa hiyo kesho tutaendelea na timu, then tutafunga timu ya fainali pamoja na mchezaji mmoja mmoja hapo Jumapili siku ya Zanzibar. Mashindano haya ni ya kila mwezi. This time tumearrange yafanyikie Zanzibar kwa sababu Zanzibar tunashirikiana nao kwenye michezo yetu ya ndani.
Na sababu hasa ni ipi ambayo imekupelekea wewe kama mwenyekiti kuamua sasa kuwepo na michezo hii ambayo itakuwa inachezwa kila mwezi?
Ya kwanza ni kuweza kuendeleza mchezo wetu kwa sababu tunajua mchezo wa pool table kuna zana tofauti kidogo ya kuonekana kama sio mchezo ambao unafahamika, lakini sasa tunataka tunaukuza mchezo angalau sasa kila mikoa nayo ianze kufunguka na kuweza kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo tunajitahidi kila mwezi yawepo, na kama tutapata sehemu convenient ya kufanya basi tutaenda kufanya. Kwa sasa tumefanya Zanzibar na tunaweza tukachagua mkoa mwingine kwa ajili ya kuendeleza mchezo wetu.
Huyu ni Makamba ambaye ni mwenyekiti wa TAPA, lakini pia tuko na Amos ambaye yeye ni mchezaji wa mchezo wa pool table ambaye ameweza kufanya makubwa katika taifa hili katika mchezo huu wa pool table. Kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza muda huu anakutazama, kwanza ungemuelezea kuhusiana na mashindano makubwa ambayo ulishai kushiriki, ilikuwa ni China nadhani. Ueleze hali ilikuwaje mpaka ukashiriki katika mchezo huo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuifikia siku ya leo. Mashindano ya China niliweza kupata tiketi nchini Kenya ambayo ilinipelekea sasa kuelekea China. China nimefanya vizuri, namshukuru Mungu kwa uwezo wangu, lakini pia nilikuwa ni mgeni wa zile meza za Chinese, lakini niliweza kufanya pia vizuri Na nikapata tunzo, namshukuru Mungu, lakini pia nikaona tofauti ya mchezo kwa wenzetu na kwetu. Kwa nimepata mafundisho mazuri sana nchini China kwa kuona mchezo mzuri na kuona yani kwamba sisi kwetu tunachukulia mchezo wa kihuni, lakini ni mchezo ambao kiukweli ni wa matajiri tuseme, na ni mchezo ambao pendwa. Kwa hiyo niseme tu kiujumla nimependa na nimefurahi kitu ambacho nimekutana nacho China, na pia natamani kuambia Watanzania tujitokeze kwa wingi, sio kwa kina mama, sio kwa watu wenye ulemavu na sio kwa wazima, wote tuingie kwenye mchezo. Ni mchezo ambao sasa kiukweli naweza kusema ni mchezo sasa ambao unaleta matunda. Nimetoka mimi China, nimepeleka picha nzuri, ametoka kutoka Tanzania tena Bwana Dula na ameenda amefanya vizuri, amefanya vizuri.
Abdallah Pazi,
Kwa hiyo naamini mwakani tutapeleka Abdalla Hussein.
Abdallah Hussein.
Kwa hiyo naamini mwakani tutapeleka mwingine na wengine na wengine tena.
Makamba, kwa kile ambacho anakizungumza Amos, ukiwa kama mwenyekiti, unapata changamoto ipi sasa kuweza kuhakikisha kwamba hata watu wale wenye hali kama ya Amos waweze kusonga mbele na mbele, kwa sababu mchezo wa pool table umeonekana kwamba si mchezo ambao unabagua?
Ya, kwanza niseme nafasi ile ilikuwa kwa kweli ni kubwa sana. Wenzetu China wamesonga sana kwenye huu mchezo. Kwa hiyo fursa aliyopata Amos aliipata kupitia nchi nyingine, nchi ya Kenya. Alienda kushiriki kule aka qualify, lakini this time sisi pia tulipewa mwaliko na tukapeleka mchezaji mmoja. Kwa hiyo tumepata ni kama fursa na tumeshapeleka mwaka huu alienda viongozi. Kwa hiyo tuna ile nafasi tunaitumia sasa, angalau sasa tuwe na mashindano ambao wana renki kama ya kina Amos kwa upande wa walemavu, ili kusudi na wao nafasi hii wasiipoteze. Kwa hiyo tunategemea mwakani au miaka ijayo tutapata pale hiyo fursa, basi tutatoa mchezaji mmoja kwa kina Amos na kwetu pia. Sasa kwa hiyo ina maana tunaandaa mashindano kwa ajili ya kina Amos peke yao.
Nikirejea tena katika kile ambacho kinajiri Zanzibar weekend hii, kwa sababu ndilo kubwa ambalo limewaleta hapa, mwamko uko vipi? Nina imani kwamba umeweza kuwasiliana na viongozi wengine ambao wapo Zanzibar kule kwa ajili ya kufahamu mwamko mzima ulivyo, pia tukifahamu pia kwamba Azam kwa kupitia divisheni ya Azam Marine waliweza kutoa udhamini wa punguzo la tiketi kwa wachezaji kusafiri kuelekea Zanzibar.
Kwanza tuseme tushukuru kwa sababu ile nafasi tuliyopata kupitia Azam Marine na wameleta viongozi, wachezaji na viongozi leo wameweza kusafiri, lakini kundi la pili kesho la viongozi na baadhi ya wachezaji pia hadi wale mashabiki pia walipata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa kweli, na wameenda na sisi kesho tutaenda. Mwamko kule ni mkubwa sana kupitia makamu mwenyekiti wetu ambaye atawakilisha kwa upande wa Zanzibar, Bwana Sabri Muumini. Ni kweli watu wamejitokeza kwa wingi sana, tunashukuru, na mgeni rasmi alikuja pale kwa ajili ya kufungua mashindano yetu na ameenda vizuri kabisa na watu ni wengi. Tunashukuru timu zote za Zanzibar zimeshiriki na timu 6 kutoka Tanzania bara zote zimeshiriki. Kwa hiyo mashindano ni makubwa na tunamshukuru Mungu yameenda vizuri. Tunaamini kwa kesho na kesho kutwa pia yataenda vizuri mpaka tutakapotamatisha.
Ukiwa kama mwenyekiti sasa, tunaamini kwamba unazifuatilia timu zako zote, kwa hali ya ushindani unavouona utakuwa vipi katika upande wa timu, lakini hata pia tukija katika upande wa mchezaji mmoja mmoja, yani single?
Kiukweli kwanza sikutegemea kwa ule mwamko niliouona. Kweli tuna mashindano tunafanyika hapa sasa, tunafanyia mbali na watu wanatumia gharama kwenda. Sawa, tumepata punguzo la tiketi kutoka Azam, lakini mwamko kwa kweli na kule umekuwa mkubwa sana. Sasa ushindani umekuwa mkubwa, wale wachezaji wote mabingwa na wajua nchi hii wote wako Zanzibar. Kwa hiyo hata kumtabiria nani anashinda au la, kiukweli unapata kigugumizi kujua. Kwa hiyo amini watu wamejiandaa, na ukizingatia hapa kila siku watu wanafanya mashindano kwenye viwanja vizuri. Kwa hiyo naamini na pulu nimeziangalia kule, viongozi nao waliokuwepo kule wamenihakikishia ni pulu nzuri, wachezaji hawajalalamika. Kwa hiyo naamini viwanja vizuri na mchezo utakuwa mzuri sana.
Nikija kwako Amos, una lipi sasa la kumweleza yule ambaye anakutazama muda huu kupitia hapa Azam TV katika Mshikemshike Viwanjani kuhusiana na hali ulionayo mtu kama wewe, lakini inapokuja katika swala la kupiga kete zinakuwa zinatoa cheche?
Mimi kwanza niseme sisi tumelemaa viungo, lakini akili na vipaji Mwenyezi Mungu alivyotupa naamini tuko sahihi. Kwa yule ambaye anategemea kumficha mtu mwenye ulemavu kuto kumtoa kwenye jamii, basi anakosea sana. Mimi naamini kuna wachezaji wengi wengi watu wenye ulemavu na ambao wamenizidi hata mimi uwezo, lakini wanaogopa kuingia hapa. Mimi naamini TAPA tunampokea mtu yoyote wa aina yoyote Ajitokeze, aje, sisi tutampokea, na kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa kwamba sasa kutakuwa kuna mashindano ambayo yatakuwa ya watu sasa wenye mahitaji maalumu au tuseme wenye ulemavu. Kwa mimi naamini wajitokeze wengi ili tuweze kuwa wengi, tuweze kwenda China wengine, sio Amos tena aje kwenda, aende mtu mwingine akaangalia naye ajipatie elimu nyingine kule.
Na nikuibie siri tu kwamba Amos mbali na hali alionayo, lakini ni mwogeleaji mzuri kweli kweli, na siku moja na imani kwamba tutakuja kuzungumza na wewe katika upande huo. Nikija kwako mwenyekiti, kwa kuhitimisha, kwa yule ambaye anatutazama muda huu kupitia Mshikemshike Viwanjani.
Kwanza niseme nashukuru kwa kupata nafasi hii ya kuja kuwapa awareness ya mchezo wetu wa pool table. Pia ni wasii wazazi na watu wengine ambao wana watoto wao au wenye vipaji wa mchezo wa pool table, tunawakaribisha sana. Sasa tumeingia uongozi mpya, wengi ni vijana, tunaamini tupo kwa lengo la kujenga. Kingine kuwasisitiza kwa wale ambao wako tayari kudhamini kwenye mchezo wetu, tunawakaribisha. Kama hivi tunajiandaa na kwenda kushiriki mashindano ya Afrika nchini South Africa mwezi wa 10. Ni fursa kwa wao wawekezaji kutangaza bidhaa zao, na sisi kama timu na ni timu ya taifa tutaenda kushiriki, na tunaamini this time tunaingia kambini mapema, tunaamini tutajiandaa vizuri na kwenda kufanya vizuri zaidi. Tanzania tuna historia nzuri kwenye pool, tunaamini tunaenda kuiboresha hiyo thamani yetu huko nchi za nje.
Niwashukuru sana.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Na hawa walikuwa ni Wilfred Makamba pamoja na Amos kama ambavyo umeweza kuwasikia wakitoka katika chama cha mchezo wa pool table Tanzania maarufu TAPA, na kubwa wamesisitiza mashindano yao ambayo yanaendelea kule Zanzibar. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakia usiku mwema. Kwenye pool kuna kukanda,
Kwenye pool bwana kuna kukanda,
kukanda kupo na
Na kuna kukandwa.
unakandwa vizuri.
kuna kukandwa pia.